Mtakumbuka baadhi yenu, wengi ni wapya katika kikao hiki cha mashauriano tulichokaa hapa. Cha kwanza, wengi wenu ni cha kwanza, lakini kwa wale ambao mlikuwepo miaka 5 iliyopita naomba niseme, na kwa wale ambao hawapo naomba mkawaambie kwamba Mheshimiwa William Mungai, ninawashukuruni sana kwa heshima mlionipa miaka 5 iliyopita. Mlinipitisha kwa asilimia 94 ya kura. Nilipata kura zote kasoro 4. Sitegemei hayo safari hii, lakini bado naamini kwamba utendaji wa kazi wa kwangu na wa baraza hili la uongozi wote, kuanzia Mheshimiwa Bawacha, Mama Mgonukulima Susan, asante kwa kazi kubwa uliofanya. Asante katibu kwa utendaji ambao hauna longolongo, utendaji ambao unasikiliza vikao vya mashauriano, unasikiliza vikao vya baraza la uongozi na unaenda kutenda yale. Asante sana kwa Mheshimiwa Necto Kitiga, baraza la vijana. Asante sana pia kwa Mheshimiwa Charles Ndenga, asante sana kwa kazi. Hawa ndio walikuwa wasaidizi wangu, tulikuwa tunafanya kazi pamoja na sasa muda wetu umeishia. Kwa hiyo pamoja na kuwashukuru wajumbe wote wa wakati ule walionipa ushindi, lakini pia nawashukuru hawa wote, lakini bila kumsahau Mheshimiwa Peter Msigwa, alikuwa ni mjumbe kwenye baraza la uongozi la mkoa, lakini pia Mheshimiwa Patrick Ole Sosopi naye alikuwa mjumbe kwenye baraza la uongozi la mkoa. Wote nao nasema asante, ushauri wao, mawazo yao, mawaidha yao yote yamenijenga kufika hapa tulipo leo. Lakini pamoja na makatibu wao na washukuruni sana. Kina Mzee Nyaulingo, asanteni sana kwa muda wote ambao tumehudumu pamoja. Niseme tu kwa ufupi kwamba hiki chama ni chama cha mavolontia. Hiki chama wote tuliomo humu ndani tumejitolea, hatulipwi kitu, na ndiyo nguvu yetu, ndiyo nguvu yetu na ndiyo nyenzo yetu. Vyama vingine vilivyojaribu kulipa watu makatibu, vilivyojaribu kulipa watu kwa kazi, vimeishia hewani. Lakini Chadema nguvu yetu ni sisi sote, ni nyie wote. Hapa tupo wakulima, hapa tupo wajasiriamali, hapa tupo walioajiriwa, wapo wafanyabiashara wakubwa, lakini kwa pamoja ndio nguvu yetu. Na mimi kama mwenyekiti ninavyojiunga na Chadema mpaka leo, nilitambua katiba yetu, nilitambua wajibu wa mwanachama, na mwanachama wajibu wake ni kujitolea akili, akili yako ni kujitolea mwili, mwili wako ni kujitolea muda, muda wako, lakini mwisho pia ni kujitolea sehemu ya kipato chako ili chama kiende mbele. Nimejaribu kwa kadri ya uwezo wangu kujitolea ili chama kiende mbele. Kwa miaka 5 tumepambana, na kama vile wengi wenu na ukaribu wote msingekuwa hapa, msingekuwa viongozi kwenye kikao hiki cha mashauriano cha mkoa kama nanyi hamjajitolea mwili, hamjajitolea akili, hamjajitolea muda na hamjajitolea rasilimali pesa, msingefika hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuishi azma nzima ya Chadema kwamba tujitolee kujenga hiki chama. Miaka 5 iliyopita tuliendesha chama kwa mpango kazi. Wengi tumetoka taasisi mbalimbali, wengi tumetoka, na mimi nilikotoka huko nikajua kwamba huwezi ukaendesha kitu bila malengo. Miaka 5 iliyopita tuliweka malengo 10, na hiyo haikuwa William Mungai aliyeweka, ni nyie. Tulikaa pamoja na wale waliokuwepo miaka 5, tukapanga mpango kazi, tukaweka vitu 10, vitu 10 ambavyo tulitaka kwa miaka 4 tutakayofanya kazi, yani 2020 mpaka 2024, muonekano wa chama uweje. Na katika hayo, katika mipango inawezekana usifanikishe yote 100%, lakini ninayo furaha kuripoti kwenu kwamba mipango yote 10 tuliisogeza mbele. Mingine tulikamilisha kwa 100%, nyingine kwa 80%, lakini angalau tulikuwa tuna dira, tunajua tunataka chama chetu kiweje baada ya miaka 4.
Ili kujiandaa kwa uchaguzi. Kwa hiyo ninavyowaona nyinyi wote hapa, naona ule mpango kazi, haswa ile sehemu ya kujenga chama Chadema ni msingi. Hii grassroots fortification Chadema Digital ilitukuta mkoa wa Iringa tunaendelea na ukarabati wa majimbo yetu. Tulifanya leadership audit mara baada ya kuchaguliwa, baraza la uongozi la mkoa lote tulinyanyuka, tukatembelea majimbo yenu yote, tukaziba mapengo. Tukaziba mapengo tuliyoyakuta kwenye kamati tendaji na tukaagiza mapengo yazibwe kwenye kata, kwenye mitaa na kadhalika. Na hiyo kazi tumeifanya. Hili zoezi la grassroots fortification limetukuta mkoa huu tayari majimbo yote yana uongozi. Ilitukuta tayari kata nyingi angalau tumewarudisha wale viongozi waliokuwa wamekata tamaa. Kwa hiyo hii ni hitimisho. Uwepo wenu nyie hapa ni hitimisho pia ya mpango kazi wetu wa miaka 4 kuandaa chama kwa ajili ya uchaguzi. Nia yetu ilikuwa ni kushinda uchaguzi, sio uchaguzi ndani ya chama, uchaguzi huko nje. Vita yetu hapa sisi sote leo itaisha. Vita yetu ya ndani ya chama, kama ipo vita, leo itaisha, kwa sababu tuliandaa hiki chama ili kiende kikapambane na CCM, sio tukapambane wenyewe kwa wenyewe. People, hivyo basi mimi ninayo furaha kujua kwamba kwa ripoti hii iliyopo tutasimamisha wagombea kwenye matawi yote, kwenye vitongoji yote. Hiyo sina shaka nanyi wote. Najua tutafanya kazi kwa pamoja, mimi niwe nikiwa kwenye kiti changu cha wenyekiti, na kwa wale ambao watasema nisiwepo, basi bado nitachangia chama kufanikisha hiyo azma kwamba 100% ya mitaa yetu, 100% ya vijiji vyetu tuweke wagombea. Nalotaka kuliona mimi katika uongozi wangu ni CCM kufutika katika mkoa wa Iringa. Nachotaka kuona mimi katika uongozi wangu ni kila jimbo kwenye serikali za mtaa tupate 70% mpaka 80% ya vijiji vyetu. Ndio hiki kilichotupanga hapa. Ili zoezi la grassroots fortification ndio ndoto ya Mbowe sasa inaishi katika viongozi mliopatikana kutoka kule chini. Niwaage tu kwa muda, niwaage tu kwa muda kabla sijarejea tena. Niwaage kwa kusema asanteni sana kwa kufika.